Unaambia tu Bwana, help me Holy Spirit. Sijui kama umewahi poteza kifungu, ha? Ama umemisplace kitu. Unaweza tafuta na utafute na utafute na utafute na utaikosa, lakini the moment utataja tu Roho wa Mungu nisaidie, help me, atakudirect to the right place. Wakati wote uko kwa hali ambayo sio nzuri, hata unashindwa utajitetea aje. Kuna wakati nilikamatwa na polisi, mimi nimekamatwa mara kadhaa. Kuna wakati nilikamatwa na polisi na gari na nikashindwa, sasa hii mtu anafanyanga aje eh? Nikasema tu help me Holy Spirit, nisaidie Roho wa Bwana. I don't know kenye ilifanyika. Yule ambaye alikuwa ananiuliza leta license, huyo askari akaitwa na mkubwa, kuja pande hii kwanza, na mimi nikaondoka. Wisdom inaniambia ondoka. Akiondoka usikae hapo, unaondoka. Haleluya. Kuna wakati nimepoteza vitu, unatafuta hiyo kitu, unatafuta hiyo kitu. Kuna nini ya shamba tulipoteza, sijui tuliweka wapi, na tukaangalia, na kwangu documents zote huwa kuna kuanga na briefcase na kuanga nayo. Hata nyumba ikichomeka, hiyo ndio nitakimbilia, hakuna kitu kingine naweza taka kando na hiyo. Hiyo ndio certificate yote ziko hapo ya watu wote ya hiyo nyumba. Hapo ndio utajiri yetu iko. But tukaangalia, tukapekua, haipatikani. Tukaomba, hiyo ni maombi ya juzi, tukaomba Holy Spirit direct us. Wakati tulipoomba tu hiyo ombi kwa dakika moja, mama akasema wow, ninaona mahali ilikuwa ime kwa siti, kwa nini, kwa drawer ya chini imeingia huko chini, kuangalia na inapatikana. Haleluya. So hii ni moja ya zile maombi unahitaji ukapate kuomba. Haleluya. Inamaanisha kwamba your effort, bidii yako imefika mwisho. You have come to an end. Now, when you ask for the Holy Spirit to assist you, huwa anakuja mara moja. Sema amen. Inua mkono juu, sema Holy Spirit, help me. Amen. Hallelujah. Hata kwa biashara unaitangaza Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu saidia hii biashara, saidia hii jamii. Holy Spirit help me. This is one of the powerful prayer that you can pray. This is to say that you cannot do by your own. Psalms 121 verse 2. Amen. Psalms 121 verse 2. Hallelujah. So Roho Mtakatifu si kunena tu rapasakatata repalaba. No, that is speaking in tongues. You need to speak with the Holy Spirit as you are speaking to a person. Is a, oh my God, yeye ndio msaada wa karibu. My help comes from the Lord, which made the heaven and earth. Your help, it is in the Lord who has made the heaven and earth. Oh my God. Alafu inasema nini ikiendelea? Oh, shatalaba. I will not suffer thy foot to be moved. He that keepeth the will not slumber. Weka kwa Kiswahili. Haleluya. Ninaomba kwamba msaada wako Bwana akutimizie. Sema Roho wa Bwana, nisaidie.
Roho wa Bwana Nisaidie.
Nguvu yangu ni chache.
Nguvu yangu ni chache.
Msaada wangu huu
U katika Bwana aliyezifanya mbingu na
yeye aliyefanya mbingu na nchi. Aha. Tuende basi sasa.
Asiuache mguu wako usogezwe.
Mguu wako hautasogezwa.
Amen.
Asema mguu wangu hautasogezwa,
Mguu wangu hautasogezwa, Hautaanguka.
hautaanguka. Aha.
Asinziaye akulindaye.
Umeenda haraka sana. Okay. So hii ni moja ya maombi ya mtu wa Mungu. Katikati ya maombi mingi unaweza omba, unaweza, there is long prayer, there is short prayer. Na nakumbuka nimewahi fundisha the benefit of a short prayer. Na one of the short prayer that you can pray, it is when you cry for divine help from the Holy Spirit. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Hiyo umeshika mtu wa Mungu. Ati unaombaje? Watu ya Mungu unaombaje? Amen. Wakati umeng'ang'ana, umeng'ang'ana, sasa that is the right time to pray this kind of prayer. Na Levi alikuwa anatoa ushuhuda hapa na akasema kwamba iko wakati alikuwa kwa practical na mambo yakakataa, anajaribu kufungua skuru, anajaribu nini, inakataa na saa inaenda. Akaomba maombi moja, akasema Mungu wa baba yangu nisaidie. Sasa ndio huyu sasa Roho wa Bwana. Wakati aliposema hivyo vitu ikafunguka. May the Holy Spirit help you.
Amen.
Asema Roho wa Bwana nisaidie.
Roho wa Bwana
Nisaidie.
Hata wakati unaona unaona hii gari inaweza anguka, that is the time to cry for the help of the Holy Spirit. Wakati unaona wezi ni kama tu sasa karibu hiyo mlango apite nayo, that is the time to pray for the help of the Holy Spirit. Haleluya. Na ndio unaona Psalms 23 inasema nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yu pamoja nami. Yesu Kristo anasema kwamba mimi ninaenda na nimewaachia Roho Mtakatifu, atawafundisha kweli yote na atakuwa msaidizi wakati wote.
Amen.
Mtakapopelekwa mbele, hamna maneno ya kusema, yeye atawapatia neno la kusema. Apokea msaada wa Roho Mtakatifu.
I receive.
Mwimbaji wa wimbo wa hii nyumba siku moja akaimba akasema, msaada wa Bwana eh?
Msaada wa Mungu.
Mimi sijui naitaga aje, lakini kuna neno tu hapo mimi najua msaada, sijui nini hapo hivyo, huwa inasemekana kitu kama hiyo. Sema amen. Pokea msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
He is going to respond very quickly, kwa njia rahisi, na maisha yako itabadilika katika jina la Yesu. Mambo nyingine ambayo ni very powerful, it is written. It is written. When you tell the devil, it is written, man shall not live by bread alone. It is written. No weapon that is fashioned against me will prosper. It is written. Imeandikwa.
Amen.
Hakuna uchawi wala uganga kinyume cha nani? Cha Yakobo.
Yakobo.
There is no divination, neither enchantment against Jacob.
Oh, yes.
It is written.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ah, sema amen.
Amen.
Wakati uko na stress mpaka usingizi inakosekana, yeye humpa mpenzi wake usingizi. It is written. Unapewa usingizi.
Oh yes.
Hallelujah. Sema amen.
Amen.
Na hii neno it is written ndio ilifanya shetani atoroke. When you say it is written, the word becomes a sword in the spiritual realm.
Oh yes.
The word of God, it becomes a sword in the spiritual realm. Ephesians chapter 6 verse 17. Inasema nini? Ephesians chapter 6, of course, from verse 12 kuendelea, inaongea juu ya weapons. Inaongea juu ya silaha ambazo Bwana anapeana. Inasema aha, We wrestle not against the flesh and blood, but against principalities, against
powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness
in the high place. Now, 2013, 2013, my God, inasema put on the armors of God. Therefore, take unto you the whole armor of God, that you may be able to stand
in the evil day. And having done all to stand.
After all, stand. Sema amen. Leo tutaona maajabu hapa. Aha, endelea verse 14. Stand therefore, having your
loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness.
Tuendelee, tuendelee, my God. 15.
And your feet shod with the preparation of the gospel of peace.
Aha. 16.
Above all, taking the shield of faith, wherewith ye shall be able to quench all the fiery darts of the wicked.
17. Sasa ndio hiyo sasa 17. Inasema
And take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God.
When you use the word of God, it becomes a sword in the spiritual realm. It becomes a solution in the spiritual realm. It is written, I have never seen a righteous forsaken, nor his children begging for bread. Imeandikwa. Imeandikwa.
Amen.
Imeandikwa.
Amen.
Hallelujah. Now, when you have a lot of the word of God in you, you need to exercise that word in the spiritual realm.
Amen. Oh yes.
Wakati unaposema hivyo, now the Holy Spirit anaichukua hiyo neno na inakuwa upanga katika anga.
Oh yes.
Na adui anaanguka.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh my God, unatangaza damu yangu ijeruhusiwa kumwagika barabarani.
Oh, yes. Oh yes.
I will not die by accident.
Amen.
Sema amen. I am preserved.
Amen. Oh yes.
The enemy may come in one direction, but I scatter them in seven directions. It is written in the book of Deuteronomy. It is written. Wacha nikusaidie mtu wa Mungu. Even you don't need to quote the book and the verse. The Holy Spirit knows every verse in the Bible.
Amen.
Unaweza misquote na shetani atake advantage. But when you say the word of God, oh my God, anajua hiyo neno imeandikwa wapi.
Oh yes.
Ambia mwenzako it is written.
It is written.
Matthew 4:4, Yesu anasema it is written. Anairudia tena it is written. Asemi ninaachilia power. Holy Ghost No.
fire.
Alishinda shetani kwa neno la Mungu.
Amen.
My people are destroyed for lack of knowledge, for lack of revelation.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Let the Holy Spirit respond quickly to your prayer and to your petition.
Oh, yes.
Amen.
Asema ninapokea ufunuo katika jina la Yesu.
Napokea ufunuo Katika jina la Yesu.
Namba ngapi? Namba 3. Leo nitamaliza haraka. Namba 3, sijui nikizeeka na ninakuwa na maneno machache. Natakana nikuwe na mambo mengi. Wow. I'm turning 50 on
June.
July 17. Mimi na Mandela we are brothers, tulizaliwa siku moja. Mandela alizaliwa July 18, mimi nikazaliwa mbele yake July 17. Now sasa si umejua siku ile nilizaliwa. Yaani wisdom inakuambia fikiria. Sasa si kila kitu mpaka uambiwe ndani. Hallelujah.
Amen.
And now Number 3, Lord, I repent. Holy Spirit, I repent. It shows how humble you are. When you say, Holy Spirit, Lord, I repent my sin. That is one of the major signs of humility. Mtu mwenye kiburi, a proud person cannot repent. Mtu mwenye kiburi haezi tubu. Kwanza anaweza justify point yake kwamba vile ako sawa.
Oh, yes.
Hallelujah.
Amen.
Have a repentant heart. Kuwa na roho ya toba, roho mwepesi. Psalms 51 verse 17. Na hii ndio yenye inafanya David anapendwa na Mungu kuliko King Saul. King Saul shida yake tu ilikuwa condition ya heart. But David akipatikana kwa usherati anasema Bwana nisamee, nimetubu. Akipatikana kwa dhambi yoyote alikuwa tayari kugeuka. Siku moja akahesabu wana wa Israeli na Torati ya Musa inasema kwamba wana wa Israeli ni mali ya Bwana, wasihesabiwe. Yeye anasema peana, nataka nijue hesabu ya watu ndio tupange program. Akaanza kuhesabu head to head, sensa akachukua. Mungu akaanza akamuita akamwambia, kwa nini umefanya hivi? Leo kuna mambo matatu nataka uchague. Siku alimpatia njaa ya miaka 3, kukua chini ya upanga ya adui kwa miezi 3, ama upigwe na Jehova kwa siku 3. Daudi akasema kwa hiyo 3 afadhali niangukie miguuni pa Bwana, kwa sababu yeye ana rehema.
Amen.
Na kweli haikumaliza siku 3. Vile watu walipokuwa wanauawa, wanakufa, malaika wanawaua. Oh my God. Akakimbia kwa Arauna. Akasema niuzie kipande hiki ili nikapate kuinua madhabahu mahali hapa. Na wakati alipoinua madhabahu, malaika ambaye alikuwa na upanga akasimamishwa kwa sababu ya toba ya mfalme.
Oh yes.
Leo ninaomba roho ya toba.
Amen.
Wakati Roho Mtakatifu atakuonyesha udhaifu wako, just repent.
Oh yes.
Hallelujah. Inasema ni Psalms 51 verse 17, the sacrifice of God are broken spirit,
a broken and a contrite heart.
Yes.
O God, thou will not despise.
Lord will not despise a broken heart.
Oh yes.
A heart of repentance.
Yes.
Oh my God. It becomes a sacrifice. The sacrifice of God are broken heart. Oh. Broken spirit.
Oh yes.
So wakati unapotubu, wakati unapoona udhaifu wako, wakati Roho wa Mungu anapokuangazia udhaifu na maeneo yako, unamwambia Holy Spirit, I repent, I'm turning to you.
Yes.
Na ikuwe ya ukweli. Ukishafanya vile, my God, the Holy Spirit will never depart from you. He will never depart from you. This is one of the powerful prayers that you can pray when you engage with the Holy Spirit. Say amen. Number 4, declaration, decree and declarations. Decree and declaration. Decree and declarations. What is to decree? You are legislating or you are expressing your kingship in God. Ni kama kupitiza kitu katika parliament. Unapitiza mjadala katika njia ya kisheria. Job 22, I know you know this. Job 22, 28, thou shalt decree a thing and it shall be established.
Established.
You have to declare and decree.
Amen.
Unatoa tangazo. Roho Mtakatifu hufuatilia mamlaka Kuanzia leo nimetangaza kwa hii nyumba, hii aibu haitaonekana tena katika jina la Yesu. Sijui kama umewahi fikishwa kwa kona na bado unajaribu kusurvive, unajaribu kuona tu ni kama kawaida. No, Mungu anaongojea your authority. Anaongojea, Roho wa Mungu anaongojea ukasirike na hasira ya ndani. Unatangaza kuanzia leo.
Oh yes.
Hii sio maisha yangu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wacha kumanage vitu ingine, iko ya kumanage. Kuna vitu lazima utangaze.
Oh yes.
Thou shalt declare a thing and it shall be established. Hallelujah.
Amen.
When you close your mouth, you are closing your destiny. Wakati wote unafunga kinywa chako, ni maisha yako unafunga. Hallelujah.
Oh yes.
Ah, sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Vitu yote nimewahi declare kwa maisha yangu huwa zinafanyika.
Yes.
Huwa zinafanyika. Unauliza, hii aibu itaendelea mpaka lini?
Lini?
Hii shida itakaa hapa mpaka lini? Ni mpaka wakati utatangaza, ni mpaka wakati utaingia kwa parliament ya nyumba yako, uitangaze na inaisha.
Yes. Oh yes. Amen.
Unatangaza hii ugonjwa ya kansa kwetu tumeikataa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Hii kukufa ya aibu, vifo vya aibu nimeikataa Ah, nimeona mtu hana nguvu ya kutangaza.
katika jina la Yesu. Tumekataa.
Sema ninatangaza.
Ninatangaza.
Unatangaza nini?
Natangaza magonjwa.
Mimi nasikia tu umekasirika, ninatangaza.
Natangaza maisha marefu.
Magonjwa ya kansa, kisukari.
Magonjwa ya kansa haina nguvu.
Unatangaza maisha marefu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema katikati ya uchumi hii ya Kasongo, ninatangaza ninafaulu.
Katikati ya uchumi huu ya Kasongo, ninatangaza Ninafaulu.
Sema amen.
Amen.
Hata yeye mwenyewe anajitanga hivyo, si mimi namuita, ni yeye mwenyewe. Mmesikia mara nne akijiita hivyo. Sasa natangaza. Sema ninatangaza.
Ninatangaza.
Tunataka watu ambaye watatangaza kuanzia leo, mahali hapa pajae.
Oh, yes. Oh, yes.
Kuanzia leo hii hali iondoke.
Amen. Amen.
Kuanzia leo hii chuma haitalala pale, itakuwa mahali pake.
Oh, yes. Yes. Amen.
Na leo tunatangaza.
Oh, yes.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Na Mungu, kumbe Roho wa Mungu anatarajia utangaze. God is expecting you to declare every morning. Kila asubuhi Mungu anatarajia unatangaza. Let's go to Job 38 verse 12. Job 38 verse 12. Job 38 verse 12. God expects you to declare every day. Hii mfuko haitakaukiwa. Ka, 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 ka.
Lord, I declare that
I love you. I declare everlasting
love for you.
Father, we declare.
Father, we declare that we love you. We declare everlasting love for you.
Hast thou commanded the morning, since thy days,
Morning, and caused the day spring to know his place.
to Know his place? Weka kwa NIV, weka kwa NIV. So God expects you to command your day. Holy Spirit is waiting for your word. Oh my God.
Yes.
This is the day that the Lord has made, and I shall be glad in it.
And be glad in it.
Amen.
This Monday, it is the day. Oh my God. Hii ndio siku ya kukutana na vitu.
Yes.
Have you ever given orders to the morning
to
Or shown the dawn its place?
Place.
So usiache usiku iendelee, ile maovu ya usiku iendelee mpaka mchana. Siku inajipatia order. Holy Spirit is waiting for your word.
Amen.
The word of authority. The word of a king.
Oh, yes. Amen.
The word of a ruler.
The kings, they rule by their words. President akikuja aseme hapa, sijui ni njia gani inatusumbua ya huku hivi, lakini hii alishasema mara kadhaa. Atangaze kitu hapa. My God, pesa ya Kiambu inatolewa Kiambu, inaletwa kulingana na program na maneno ya president amesema. We are royal priesthood. Hallelujah.
Amen.
We have to declare things.
Oh yes.
Aseme amen.
Amen.
Leo ninatangaza. Leo ninatangaza.
Amen.
Hautamaliza hii mwaka vile ulivyoanza.
Oh, yes. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
This is not prophecy. This is a declaration.
Declaration.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Kama we ni mama na unachapwangwa na bwana yako, usizoee kuchapwa. Kataa. Na usia tunakataa kupigwa, unasema mimi si mtoto. Unakataa. Kwambia kuna mama alikuwa anachapwa. Sasa nakwambia story sasa. Kuna mama alikuwa anachapwa, anajua kila jioni lazima kuna kofi itapita. Lazima atavurutwa vurutwa makai. Yaani anavurutwa hivi, anavurutwa hivi. Na wewe unanga adabu. Kila wakati. Akaomba. Akasema leo nimetangaza ndio mwisho ya kuvurutwa masikio na makai na kofi. Mzee alipokuja akafanya hivi, akahang. Akasema, sasa siku nyingine ukijaribu itaparalyze. Akasema umeenda kwa mganga? Hapana, niliambia Mungu wangu leo ndio mwisho. Kuna vitu lazima uiambie mwisho wake.
Amen.
There are problems they need to expire.
Oh yes.
You need to tell those problems the expiring date. Imekuzoea kabisa, lazima uiambie hii ndio mwisho.
Amen.
Mimi nilikuwa naonaga watu wanaenda supermarket, wanachukua hiyo trolley, wanatembea nayo hivyo, wanatembea nayo. Anachukua tu, hata mtoto anamsaidia kuchukua, kama gai gai gai, itawezekana. Na mimi ninaenda, yani nikikosea tu shilingi 5 basi najua hii nitaitishwa. So unaona tu mtu anatembea tu naye na troli. Mimi naye nikasema Bwana, siku moja, na siku imefika.
Oh yes.
Ya mimi kutembea na troli. Ya kutembea na troli. Kwanza sasa sio mimi na sukuma. Naambia sukuma, chukua hiyo. Chukua hata hiyo. Na hii achukua, chukua, chukua. Alafu unaenda kwa tela, anahesabu na pesa haishi.
Oh, yes.
You have to declare it.
Amen.
Lydia tu ndio amekasirika kwa hii ibada. Lazima utangaze.
Amen.
Sema ninatangaza.
Ninatangaza.
Mungu alikaa kwa giza muda mwingi mpaka wakati aliposema let there be light. Alikaa kwa confusion. Ukisoma Genesis 1:1, alikaa, the world was formless without shape and the darkness was weka, wacha nisitafute Kiingereza nijiume hapa ulimi. Weka, weka, weka. Inasema nini? Genesis 1:1. Wa kalaba zekete. Wakati alipokasirika na hiyo situation akadeclare. In the beginning God created
the heavens and the earth.
Now, hii mstari, the book of Genesis, it was written by Moses. Okay? Iliandikwa na Musa. Now, Musa alikuwa anaandika through revelation. Now, in the beginning God created heaven and earth. Full stop. Inamaanisha hiyo mbingu iliundwa na ikaisha ikakuwa complete. What happened in verse 2? Okay, twende verse 2. Now the earth was formless. Now, verse 2. Verse 2.
Hiyo verse 1 iliundwa ikaisha. Verse 2, hapa ndio mahali shetani alitupwa huko mbinguni. Kutoka mbinguni akatupwa hapa duniani, dunia ikaharibika. So Mungu akaanza kuunda, na haikuwa siku moja, many, many, many years. Okay? Now the earth was formless and empty, and darkness
was over the surface of the deep,
and the Spirit of God was upon over the waters.
Oh, yes.
Now, wakati shetani alipotupwa huko kutoka mbinguni akarushwa hapa duniani, Roho Mtakatifu akamkanyagia, akamkanyagia, akakaa hapa. Lakini the world, the earth was formless, hakuna activity inaendelea. Mungu akaangalia hii hali imeenda sana. Na verse 3 akadeclare. Sema amen.
Amen.
Sikia verse 3 inasema, and God said, let there be light. Pa! And the light
was there.
Receive it in the name of Jesus.
Amen.
Any form of darkness in your life, you have to declare.
Oh, yes. Oh, yes.
Sema amen.
Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Sema ninayaweza mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu.
Ninayaweza mambo yote kupitia Kristo Anitiaye nguvu.
Sema amen.
Amen.
Lazima utumie kinywa chako ndio Roho wa Mungu akapate kufanya kile anatakana kufanya. Na narudia tena, hauko mahali Mungu anataka ukuwe.
Oh yes.
Wacha kujifariji. Hauko mahali Mungu anataka ukuwe. Siko mahali Mungu anataka nikuwe. I declare. I have to declare. I have to declare to my destiny.
Amen.
It must respond to the will and the perfect will of God in my life. It must align to the design of heaven.
Oh yes.
Asema amen.
Amen.
Pokea ufunuo katika jina la Yesu.
Amen.
So these are the prayers that you can pray and the Holy Spirit will respond quickly. Number 5, speak to me, Holy Spirit. Eh? Talk to me. Speak to me, Holy Spirit. Speak to me. Here I am. Here I am to worship.
Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. Altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me.
Here I am, Holy Spirit, speak to me. Here I am, Holy Spirit, speak to me. Kuna wakati mtu anaombaga na ameomba na imekuwa ngumu. Unaweza relax tu, unakaa tu, here I am. Speak to me, speak to me. Speak to me, speak to me. Woo. That is one of the powerful prayer that you can pray. You are giving the Holy Spirit permission to operate in your life.
Amen.
You are allowing the Holy Spirit to work in your life.
Oh, yes.
Holy Spirit, speak to me. Unaweza inua mikono juu, sema Holy Spirit, speak to me.
Speak to me, Holy
Inua hiyo mikono, mwambie Holy Spirit, speak to me today. Speak to me. Speak to me, to my state. Speak to me, to my situation. I need to hear from you, Holy Spirit.
Speak to me, Holy Spirit.
Shakatalabadabadaba.
Speak to me.
Holy Spirit, speak to me.
Holy Spirit.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen and amen.
Speak to me, Jesus. Speak to me, Holy Spirit.
Hii ni powerful. Sema amen.
Amen.
Na iko kwa Bible.
First Samuel chapter 3, verse 10 to 11. First Samuel chapter 3.
You are my Father.
Shelelelelelosialabada. Shelabadadadosialabadadada. The Lord came and stood there,
calling as at the other times.
Samuel, Samuel.
Samuel.
Then Samuel said, "Speak, for your servant
is listening."
Samuel hakuwa na experience ya kusikia kutoka kwa Mungu. Anasikia anaitwa, kwa maana ni mdogo, anakimbia kwa Eli the priest, anamwambia, "Umeniita?" Anasema, "Sijakuita." Tena analala, tena anasikia anaitwa, anakimbia, "Hey, mzee, umeniita?" Anamwambia, "Sijakuita." Akamwambia, "Now this time ukisikia hiyo sauti, sema hivi, 'Lord, speak to your servant. Your servant is listening.'" Kwisha. Sasa Bwana akaongea na yeye, "Samuel, Samuel." Then Samuel say, "Speak, for your servant is listening." Speak to me, Holy Spirit.
Oh, yes.
Your servant is listening. Ongea na mimi, Roho wa Bwana, mtumishi wako Usiseme ati Lois Nduti anasikiza.
anasikiza.
Hapana, sema mtumishi wako mjoli wako Anasikiza.
anasikiza, anasikiza.
Naye Roho wa Mungu ataanza kuongea na wewe, ataanza kupatia direction.
Oh, yes. Oh, yes.
Pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Number 6. What makes the Holy Spirit to respond quickly to our lives? Number 6, have faith. Have faith in God. Believe. Have faith. Kama uko na imani, when you have faith,